Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa Brazil akutwa na virusi vya korona baada ya kuonyesha dalili za COVID-19 mapema wiki hii. Shule za msingi na za sekondari nchini Kenya kufungwa hadi mwakani kutokana na janga la korona.
Nimeshukuru sana sababu hawa watoto kama wangekuwa wamerudi shule wangekuwa wanaumia sana na hii maradhi.
Tutasikia kutoka kwa waliowahi kuugua COVID-19 na kupona, lakini wanaendelea kuonyesha dalili za virusi vya korona. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais wa Brazil Jair Bolsonaro amekutwa na virusi vya korona. Hii ni mara ya 4 kwa rais huyo kufanyiwa vipimo. Aliamua kupima tena siku ya Jumatatu baada ya kuonyesha dalili ikiwemo homa kali. Bolsonaro amesema mapafu yake pia yamefanyiwa vipimo na kukutwa yako salama salimini. Vipimo vingine vitatu vya awali havikuonyesha kuwa na maambukizi ya virusi hivyo. Bolsonaro, namuona hapo akiwa amevaa barakoa, amekuwa akipuuzia janga la korona akilinganisha na mafua. Brazil ina idadi ya pili kwa ukubwa katika maambukizi na vifo duniani. Wakati huo huo, mamilioni ya wakazi wa jiji la pili kwa ukubwa nchini Australia, Melbourne, lililopo kwenye jimbo la Victoria, wataingia katika amri ya kusalia majumbani mwao kwa wiki 6 kuanzia kesho baada ya maambukizi ya virusi vya korona kuchipuka kwa kasi usiku wa kuamkia leo. Mamlaka zinasema zinajaribu kuzuia maambukizi zaidi. Watu wataruhusiwa tu kwenda makazini, shule, kusaidia wagonjwa pamoja na kufanya mazoezi na kwenda madukani kununua mahitaji muhimu. Mpaka kati ya jimbo la Victoria na jimbo la jirani la New South Wales utafungwa. Mtu yeyote atakayekutwa akivunja sheria anakabiliwa na faini kubwa au kifungo cha gerezani. Mpaka sasa Australia imekuwa na maambukizi machache na vifo ukizingatia idadi kubwa ya wananchi wake. Taifa hilo lina maambukizi 8,700 na vifo 106.
This is, I know, further than we went last time, and we are in many respects in a more precarious, challenging and potentially tragic position now than we were some months ago.
Nafahamu hii ni hatua kubwa na ya tahadhari zaidi na yenye changamoto inayotupa wakati mgumu kuliko ilivyokuwa miezi michache iliyopita.
Nchi jirani na Australia, New Zealand, nayo inazuia idadi kubwa ya wananchi wake waliokuwa nje ya nchi kurejea nyumbani. Wananchi wa New Zealand wanatakiwa kukaa karantini kwa siku 14 wanapowasili, lakini serikali sasa inaishiwa na sehemu za kuwahifadhi. Wiki hii pekee takriban wananchi 3,500 wanatarajiwa kurejea nyumbani. Barani Afrika, Burundi imezindua kampeni ya kupima virusi vya korona iliyoanzishwa na serikali mpya kupambana na mlipuko wa COVID-19. Rais aliyepita marehemu Pierre Nkurunziza alituhumiwa kwa kutolipa uzito swala hili, akisema Mungu ameondoa virusi kwenye anga ya Burundi karibu wiki mbili kabla hajafariki dunia kwa mshtuko wa moyo. Lakini wiki iliyopita rais mpya Evariste Ndayishimiye alitangaza kuwa virusi vya korona ni adui mkubwa wa Warundi na kuahidi kuanza vita dhidi ya adui huyo. Wafanyakazi wa afya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaopambana na janga la korona jijini Kinshasa wamesema wataendelea na mgomo mpaka pale watakapolipwa. Mara ya mwisho kulipwa ilikuwa miezi mitatu iliyopita. Kiongozi wa mgomo huo amesema wamenyimwa haki ya kusaini mikataba licha ya hatari zilizopo katika kazi zao kufahamika. Daktari na muuguzi mmoja wamefukuzwa kazi. Wagonjwa wengi kati ya 7,500 wa Kongo wapo jijini Kinshasa. Nchini Nigeria, madaktari katika jimbo la Cross River kusini mwa nchi hiyo wameingia kwenye mgomo kutokana na usimamizi mbaya wa janga la korona. Ni jimbo pekee nchini humo ambalo wagonjwa wake hawajathibitishwa. Mgomo huu unakuja siku chache baada ya mganga mkuu wa hospitali ya chuo kikuu cha Calabar kutangaza kuwa watu 5 wameambukizwa COVID-19. Nchini Kenya, baadhi ya wakazi wa jiji la Nairobi wameanza kurejea makwao vijijini katika siku ambayo masharti ya safari yamelegezwa ya kuingia na kutoka katika mji mkuu huo. Miji miwili mikubwa na maarufu ya Kenya ilikuwa imefungiwa tangu mwezi Aprili katika hatua za kuzuia kusambaa kwa COVID-19. Wakati huo huo, waziri wa elimu wa Kenya George Magoha ametangaza kuwa kalenda ya elimu mwaka huu imefutwa na masomo ya shule za msingi na sekondari yataendelea tena mwakani. Mwandishi wa BBC Ferdinand Omondi anatuarifu zaidi.
Hapa ni mojawapo ya vituo vya mabasi vya masafa marefu ambapo wasafiri hutoka Nairobi kwenda miji mingine hapa nchini Kenya. Siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kufunguliwa kwa mji wa Nairobi, Mombasa na pia Mandera iliko kaskazini mashariki mwa nchi hii, baadhi ya wafanyabiashara unavyoona tayari wameanza kufurika ili kupeleka mizigo yao mashambani. Kuna pia wasafiri ambao sasa wameamua watatoka Nairobi. Nairobi hakukaliki tena, na tumeweza kuongea na baadhi yao kutueleza hisia yao baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kufunguliwa upya kwa usafiri.
Mimi nimefurahia vile rais amefungua barabara, tunaweza kwenda kusalimia wazazi wetu na kuona familia vile wanaendelea.
Bei ya gari iko juu sana, hata tukiwa tumefunguliwa, ile pesa tulikuwa tumekusanya tupelekea watoto wetu itamalizwa na hizi gari.
Sasa naona maneno iko sawa, imerudi kama kawaida. Yeah. Tuna keep distance na sanitize kila kitu yote. Kwa sawa sisi.
Licha ya kwamba usafiri umefunguliwa, hapa huwa pamejaa sana, lakini kwa sababu mabasi mengi bado hayajatimiza masharti ya Wizara ya Afya na kupewa vibali, ndiyo sababu bado wasafiri sio wengi. Kwa hivyo inatarajiwa kwamba kwa siku zijazo, jinsi magari ya usafiri yatapokuwa yanatimiza masharti ya kuwabeba abiria, ndivyo jinsi yataendelea kuwa mengi hapa, na pia wasafiri wataanza kujaa kwa wingi. Vilevile hii leo Wizara ya Elimu imetangaza kwamba kurejea kwa masomo ya shule za upili na msingi ni hadi Januari mwaka ujao, mwaka 2021.
All learners in grade 1 to 4, standards 5 to 7, and form 1 to 3 in 2020 will remain in the current classes in 2021.
Hiyo ni kumaanisha kwamba masomo yote ya mwaka huu yamefutiliwa mbali. Kwa hivyo wale wote ambao watakuwa ukirejea shuleni mwaka ujao wataanza katika ile hatua ambayo waliachia. Ukiwa ulikuwa katika darasa la 5 ama kidato cha pili, utarejea pale pale. Wale ambao huenda wakakubaliwa kurejea shuleni kuanzia mwezi Septemba ni vyuo vikuu, lakini pia waziri wa elimu ametangaza kwamba sharti vyuo vyote vikuu vitilie maanani masharti ya Wizara ya Afya kabla ya kuanza masomo ya uso kwa uso. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Na taarifa hiyo ya waziri wa elimu, tusikie mitaani jijini Nairobi watu wanasemaje kuhusiana na tamko hilo.
Nimeshukuru sana sababu hawa watoto kama wangekuwa wamerudi shule wangekuwa wanaumia sana na hii maradhi.
Kwa maono yangu, kwa vile ilikatiziwa wakati watoto hawakuwa wamesoma soma, naona heri ianzie hapa tena chini ndio saa wa improve kwa masomo tena.
Heri kubeba majukumu kwa watoto, tukae nao tuwalinde, kuliko waende shule ambayo baadaye ilete visa.
Wakazi wa Nairobi hao. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hizo ambazo umezisikia unaweza kupata moja kwa moja kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Na tukienda Marekani sasa, wanafunzi wa Afrika wanaosoma huko Marekani wako hatarini kurejeshwa nyumbani baada ya Marekani kuondoa kibali au visa kwa wanafunzi wa kigeni ambao masomo yao yote yatafanyika kwa njia ya mtandao. Wanafunzi wa kigeni hawataruhusiwa kukaa Marekani msimu huu wa vuli ikiwa vyuo vikuu huko vitahamishia masomo yao yote mitandaoni. Watasalia humo ikiwa tu kozi zao zitakuwa za ana kwa ana. Wanasiasa na wanataaluma wamekosoa uamuzi huo. Kutoka Marekani sasa tuungane na mchambuzi wetu ambaye pia ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Wisconsin, Profesa Ndirangu Wachanga. Karibu sana Profesa Wachanga. Kabla labda kuingia kwenye mambo mawili matatu ya kuingia hapa, hili tamko sio tu linaathiri wanafunzi wanaokuja kusoma, lakini hata maprofesa pengine kama wewe ambao baadhi ya vyuo vikuu vinategemea mapato kutoka kwa wanafunzi wa kimataifa, sio?
Bila shaka litaathiri sio tu wanafunzi, lakini pia litaathiri pia taasisi ya kielimu. Lakini sasa nafikiri ni mwafaka kutizama wanafunzi kwa sababu ikumbukwe kuwa wanakabiliana na changamoto sio tu la janga la corona, na huenda maisha yao yatadakizwa na tangazo hili. Kwa vile wako ughaibuni, wana misalaba mingi kwenye mabega yao machanga, hasa wakati huu, hasa kwa sababu wako hapa ughaibuni. Kwa hivyo hili ni tangazo likitekelezwa halina budi kuwa kuwa mipango ya kielimu ya wanafunzi wengi itaning'inia, na tanzia ni kuwa tangazo hili lina uwezo wa kuathiri hali yao ya kiafya. Tukumbuke kuwa viwanja vingi vya ndege havijafunguliwa na tayari nchi nyingi barani Uropa zimesema kuwa hazitaruhusu watu ambao wanatoka hapa Marekani. Kwa hivyo ni wazi bila shaka kuwa wanafunzi wameongezewa uzito zaidi kwenye msalaba wao ambao tayari ni mzito.
Umaarufu wa vyuo vikuu vya Marekani pengine kwa wanafunzi wa Afrika ni nini hasa? Ni kupata ile elimu au pia pamoja na utamaduni wa jinsi watu wanavyoishi katika mataifa ya Magharibi?
Nafikiria ni vyote, na ikumbuke kuwa hata wengi wa wanafunzi ambao wametoka nchi za Kiafrika wanaokuja Marekani, baadhi ya utafiti wao huwa unaelekeza changamoto ambazo tunakabiliana nazo pale kwenye bara la Afrika. Ni vyema kukumbuka kuwa Afrika haiwezi kujitenga. Afrika ni mojawapo ya bara la dunia hii ambayo tunayoishi, na ni vizuri kukumbuka hasa kwenye karne hii ya 21 kuwa swala pengine si kuuliza ni watu wangapi ambao watakaohamia kwenye nchi tofauti. Nafikiri swali mwafaka ni kujiuliza tutakabiliana vipi na watu ambao wanasafiri, kwa sababu bila shaka hii ni karne ambayo tutaendelea kuona watu wakisafiri kuliko vile tulivyo tumeona kwenye historia ya binadamu.
Nashukuru sana Profesa Wachanga, naambiwa muda umetupa mkono, kwa hiyo nashukuru sana kwa tathmini hiyo kuhusiana na swala hili la vibali vya wanafunzi wa Afrika kwenda kusoma nchini Marekani. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, uko nami Salim Kikeke. Na mtu yeyote aliyepatwa na virusi vya korona huenda kadhani ni mmoja kati ya watu wachache ambao wamepata bahati ya kuugua na kupona kwa siku chache. Sasa kuna ushahidi kuwa mtu mmoja kati ya 10 waliougua ugonjwa huu bado wanaishi na dalili zilizosababisha wao kupata virusi vya kama vile kuumwa kichwa, uchovu na maumivu ya neva. BBC imekutana na wale wanaojulikana kama wanaougua COVID kwa muda mrefu. Wazir Hamsin anatusimulia zaidi.
Post-viral fatigue, they call it, I understand.
Wanasema ni uchovu baada ya kupata virusi.
Kwa zaidi ya miezi mitatu sasa, Profesa Paul Garner, mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza, amekuwa akiweka kumbukumbu ya maisha yake ya kila siku na hasa dalili zinazojirudia tangu kuugua ugonjwa wa COVID-19.
I can't hardly put words together.
Nashindwa hata kujieleza.
My head's completely foggy.
Nahisi kizunguzungu.
I've overdone it. There does seem to be this difficulty with symptoms that we know as being ill with it, and whether we are being believed.
Kuna hili tatizo la dalili za huu ugonjwa na kama watu wanaamini kama tumeugua kweli.
It does mess with your head, and it also messes with your mood.
Inachanganya sana na pia inakuharibia mfumo wako wa maisha.
And I've had very severe mood swings.
Nimetatizika kihisia sana.
I was in bed waking up in the morning, totally devastated, and my eyes were just full of tears.
Siku nyingine niliamka nikasikia nimechoka sana na nilikuwa natokwa na machozi. Sio eti nalia, lakini hali haikuwa ya kawaida.
I wasn't actually crying, but I just felt, and people themselves
Paul amekuwa akisumbuliwa na matatizo mengi ya kiafya kwenye mwili wake na pia akili: kuumwa na kichwa, uchovu kupita kiasi, maumivu, kukosa pumzi, kuumwa na tumbo na mengi mengineyo. Familia yote ya Helen iliugua COVID na alilazwa hospitali mara mbili. Helen amekuwa na wakati mgumu kurudia maisha yake ya kawaida, muda wote huu akiwa na watoto wawili wadogo na biashara ya kwake mwenyewe.
On a good day, you sort of think it'll be fine.
Wakati mwingine unakuwa na matumaini.
On a low day, it's a kind of, is this just how life is now?
Siku nyingine unajiuliza, maisha ndivyo yalivyo sasa?
And my psychology doesn't really, I don't really tend to give up very easily, but I ran with my daughter for about 30 seconds.
Nimejifunza siwezi kukata tamaa. Nilifanya mazoezi ya mbio sekunde 30 na binti yangu, nikaugua kwa wiki nzima.
I was in bed for a week after that. It's not so much frustration, it's that you can't quite understand why you keep getting sick.
Hainisumbui sana, natatizika tu kwa nini naugua mara kwa mara.
Haifahamiki ni watu wangapi wanaoendelea kuugua ugonjwa huu, lakini waliobuni programu tumishi inayotumika kufuatilia ugonjwa wanasema idadi huenda ikawa zaidi ya watu 250,000.
We know that the average duration for the whole population is around 10 days, and somewhere between 1 in 10 and 1 in 20 people are having symptoms that last over a month.
Kwa wastani mtu anaugua siku kama 10 hivi, na mtu mmoja kati ya watu 10 au mmoja kati ya watu 20 anakuwa na ugonjwa huu kwa zaidi ya mwezi. Ndio mazingira ya ugonjwa wenyewe.
It's showing this amazing individuality of response that is the most striking about this disease.
Linalotupa wasiwasi ni kwamba hakuna njia moja ya kutibu ugonjwa huu.
pain in the chest,
So I'm feeling like there's a pressure on my chest,
muggy, muggy head,
the kind of head pain all here,
Virusi hivi bado vinakuja kwa mifumo tofauti na kuacha maelfu ya watu wakiwa na kumbukumbu za kutisha.
really extreme fatigue.
and total exhaustion.
Wazir Khamsin, BBC.
Naam, takriban 60%, kiwango hiki cha vijana wasiokuwa na ajira Afrika Kusini ndio cha juu zaidi duniani, na huku janga la COVID-19 likiendelea kuzonga uchumi, namna hamna dalili ya matumaini kwa mamilioni ya vijana wanaotafuta ajira. Je, wana nafasi zipi katika nchi ambayo uchumi unazorota huku ukikabiliwa na janga la afya? Alex Muridhi anatueleza zaidi.
Watu husema mchezaji pulu mzuri ni dalili ya ujana ambao haukutumika vyema, lakini kwa Linda Mdodana mwenye umri wa miaka 26, Linda anahisi haya yatamwondolea miaka bora zaidi ya maisha yake. Linda ni kati ya vijana milioni 8 kati ya umri wa miaka 15 hadi 34 ambao wanapambana kutafuta kazi.
Kunzima, kunzima strong.
Ni hali ngumu sana. Watoto wanahitaji kula, tunahitaji fedha, tunahitaji nguo za kuvaa, tunahitaji miswaki na vinginevyo. Ikiwa hatupati kazi, tunaishi kufanya mambo ambayo hatupaswi kufanya.
Ezingamelanga sizenze.
Ukosefu wa ajira Afrika Kusini haifai kuzungumziwa kivyake. Mfumo wetu wa elimu hauwasaidii wanaosoma. Asilimia 78 ya wale katika darasa la 4 shule ya msingi hawajui kusoma katika lugha yoyote ile, na hili ni licha ya asilimia 6 pato la taifa kutumiwa katika elimu. Kiwango cha wale wanaoacha shule pia ni cha juu sana, na asilimia 58 ya wale katika darasa la kwanza hawakamilishi shule.
Unemployment in South Africa has a
Ukosefu wa ajira Afrika Kusini ni jambo la tofauti ya rangi, daraja, jinsia na hata jiografia, na hasa kwa wale ambao kamwe hawajapata nafasi ya elimu ya juu na mafunzo.
Nkosana mwenye umri wa miaka 20 alimaliza shule ya upili miaka miwili iliyopita. Anahisi mfumo mzima haujamsaidia.
We were told that if you really do well in matric, you'll be able to obtain a job, of which is not true.
Tulipokuwa bado shule, tulielezwa kwamba ikiwa utafanya vyema katika kupata cheti cha matric, utaweza kupata kazi.
We struggle with what we want to do after we finish school because it's really broad out here.
Tunahangaika katika kile tunachotaka kukifanya baada ya kumaliza shule, kwani ushindani ni mkubwa hapa.
Kwa hiyo unahisi hukupata ushauri wa kazi ulipokuwa shule?
It wasn't emphasized enough, so to say.
Halikutiliwa mkazo vya kutosha.
Manqoba Zungu anajitahidi kuhakikisha kizazi cha sasa cha vijana kitafaulu. Anaendesha mpango unaofahamika kama Get Ready, ambao huwatafutia kazi vijana waliohitimu na pia kuwapa maarifa ya kazi.
Tunawapa mbinu za mawasiliano ili wakati wanapoitwa katika mahojiano ya kazi wanajiamini zaidi. Tunawapa mbinu za kutatua matatizo kwa kuwapa mifano ya wengine. Tunawapa nafasi ya kuona changamoto halisi duniani zinazotukabili kutoka kwa mashirika makubwa.
Kiwango halisi cha ukosefu wa kazi nchini Afrika Kusini ni asilimia 30, lakini kiwango hicho kinatazamiwa kuzidi huku madhara ya COVID-19 yakiendelea kuathiri sehemu zote za uchumi. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, uko nami Salim Kikeke. Na wakati ukatili unaofanywa na polisi ukilenga zaidi nchini Marekani, lakini tatizo hili lipo pia katika maeneo mbalimbali duniani kote. Maandamano ya hivi karibuni nchini Mexico yalitanabaisha dunia kuhusu mauaji na maovu ya nchini humo. Katika tukio moja, mtu mmoja alifariki wakati afisa wa polisi alipomwekea goti kwenye shingo lake kama vile alivyowekewa George Floyd. Na tukio jingine lilishtua Mexico ni kuhusu kijana mmoja mchezaji soka alipopigwa risasi na afisa wa polisi aliyekuwa ndani yake na ndani ya kufanya wakati akifanya doria. Alex Muridhi anatueleza zaidi.
Ni goli lake la mwisho Alexander Martinez Gomez aliyekuwa na umri wa miaka 16. Buriani ya kijana mzaliwa wa Marekani ambaye nusu akiwa mchezaji wa kulipwa. Wanashangaa ilikuwaje hata apigwe risasi ya kichwa na polisi wakati akizungumza na marafiki zake nje ya kituo cha kutia mafuta katika jimbo la Oaxaca. Mama yake, huku akiwa amefadhaishwa, anasema polisi wa eneo hilo wamempiga risasi kama mhalifu tu wa kawaida. Akaendelea kusema alikuwa mwanamichezo aliyepata mafunzo ya kitaalamu. Akaongeza kusema na hawa ndio watu tunaowategemea kutulinda. Hivi sasa polisi alidaiwa kuhusika amekamatwa. Afisi ya mwanasheria imesema hakuna atakayeepuka adhabu katika tukio hili au lolote lile ambapo maafisa wa polisi watakuwa wamehusika kuharibu maisha ya watu wa Oaxaca. Ukatili wa polisi nchini Mexico ni tatizo kubwa sana linalozidi kuendelea. Ni Wamexico wachache sana watakaosahau kupotea kwa wanafunzi 43 hapo mwaka 2014. Mara ya mwisho kuonekana walikuwa mikononi mwa polisi.
This is
One specific form of police brutality, which is you take someone into custody and the person ends up dead.
Hii ni aina moja ya ukatili wa polisi ambapo mtu huwekwa rumande na kuishia kufa huko.
That is one brutality, but there are many others.
Lakini kuna aina nyinginezo pia. Tatizo jingine Mexico ni mfumo wa sheria unaotumiwa kuwatesa watu.
There's a torture by Mexico, the system
Maandamano ya kulalamikia ukatili wa polisi yanazidi kuendelea kote nchini Mexico, kuanzia miji midogo ya Oaxaca hadi Mexico City. Maandamano yalichukua sura mbaya baada ya kijana Giovanni Lopez kufariki kutokana na majeraha aliyopata wakati akiwa rumande Guadalajara. Guadalajara kwenyewe askari polisi alichomwa moto. Picha iliyochukuliwa kwa simu ya mkononi usiku ule ambao Giovanni alikamatwa inaonyesha ilikuwa kwa sababu hakuvaa barakoa kujikinga na korona. Mara kadhaa BBC imeomba kufanya mahojiano na Wizara ya Usalama ya Umma, lakini hakuna aliyejitokeza.
You can find similar cases to one you saw in Guadalajara, for example, Giovanni Lopez in Guadalajara, in recent years in pretty much every state in Mexico.
Katika miaka ya karibuni matukio kama haya yaliyomkuta Giovanni Lopez yako katika kila jimbo nchini Mexico.
Kama marafiki zake Martinez wanavyomwomboleza, matarajio yake michezoni yamekatizwa na polisi ambaye pengine hakujua au hakujali nani anayempiga risasi. Ni ishara nyingine kwamba mchakato wa mageuzi halisi ya jeshi la polisi unahitajika. Alex Mureithi, BBC.
Na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Uingereza imesema kuwa sasa inaweza kurejea kuiuzia Saudi Arabia silaha baada ya mawaziri kuamua kuwa Wasaudi hawakukiuka sheria za kimataifa kwa makusudi katika mgogoro wa Yemen. Mauzo hayo ya silaha yalikuwa yamesitishwa baada ya mahakama kutoa agizo lililokuwa limeombwa na makundi yasiyo ya kiserikali. Wanaharakati wameutaja uamuzi huu wa Uingereza ni kufilisika kimaadili. Benki ya Ujerumani imekubali kulipa faini ya dola milioni 150 za Kimarekani kwa kufanya kazi na Jeffrey Epstein ambaye alihukumiwa kwa kuwadhalilisha watoto kingono. Maafisa wa jimbo la New York wameishutumu benki hiyo kwa kukosa kufuatilia kwa karibu akaunti ya Epstein ambaye alikuwa anafahamika kuwa amekutwa na uhalifu wa kingono. Epstein alikufa akiwa gerezani mwezi Agosti mwaka jana. Matumaini ya kupata tiba ya virusi vya ukimwi yamefufuliwa upya baada ya mtu mmoja raia wa Brazil mwenye umri wa miaka 30 kukutwa hana virusi baada ya kupewa mchanganyiko wa dawa. Mtu huyo alipewa dawa za kufubaza makali ya ukimwi pamoja na nicotinamide na kisha kuondolewa matibabu mwezi Machi mwaka jana, na ameendelea kutokuwa na virusi katika vipimo vyake. Hata hivyo, mmoja wa madaktari aliyehusika katika jaribio hilo amesema watu wengine wanne waliofanyiwa majaribio kama hayo hawajapona. Na kumbuka, habari zaidi unaweza kuzipata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Matangazo yetu ya radio yapo hapo, matangazo yetu ya TV Dira ya Dunia pia yanapatikana hapo, habari moto moto na makala, hali kadhalika habari za michezo zinapatikana katika ukurasa wetu huo. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke, tutakuwa tena hewani kesho majaliwa. Usiku mwema, alamsiki.